Wadau kutoka taasisi mbalimbali kisiwani Pemba wamekutana kujadili namna ya kuisaidia serikali katika kufikia adhima ya uchumi wa buluu kwa kutekeleza mpango mkuu wa usimamizi shirikishi wa hifadhi ya bahari ya ukanda wa Pemba PECCA. Mwanahabari wetu Asha Salim kutoka kisiwani Pemba anatusimulia taarifa hii.
Wakitoa maoni yao wakati wakichangia mada tofauti zilizowasilishwa juu ya mpango wa uhifadhi wa mazingira ya bahari katika mkutano uliofanyika Wete, wadau hao wamesema wanaahidi kuisaidia Wizara ya Uchumi wa Buluu kutekeleza hifadhi, huku wengine wakieleza udhaifu wa baadhi ya kamati za uvuvi kushindwa kuwajibika katika majukumu yao.
Na sisi kama sehemu ya wadau tunaahidi kushirikiana na wizara bega kwa bega kwa kuanzia katika eneo la hifadhi ambalo tunafanya nalo kazi, lakini na maeneo ambayo tupo jirani nayo.
Sasa sisi kama wavuvi tuna haki ya kulinda rasilimali zetu, na tukizingatia katika vipindi vyote ambavyo tunakwenda katika mabadiliko hii ya tabia nchi, tusiharibu matumbawe, tusiharibu mazalia ya samaki, tusivue uvuvi haramu.
Kamati zetu za uvuvi tulizo nazo nyingi sio safi, kwa sababu unamkuta mtu ni kiongozi wa kamati ya uvuvi ndiye mvuaji mkubwa wa uvuvi haramu. Uwezekano wa serikali kuweza peke yake unakuwa ni tabu. Hasa ikawa tukifanya hivi kwa njia hizo tutaweza kupunguza gharama na ufanisi utaweza kupatikana zaidi.
Akiwasilisha mada juu ya namna ya utekelezaji wa hifadhi ya rasilimali za bahari, afisa kutoka Idara ya Maendeleo ya Uvuvi Pemba, Aisha Bakari Masudi, amesema ni muhimu kuhakikisha maeneo ya mazalio ya samaki yanakuwa salama katika uasili wake.
Tunafanya ili kufanikisha lengo hili ni kudhibiti matumizi ya rasilimali za bahari katika maeneo muhimu ya makazi kama kwenye coral reef na seagrass au majani bahari.
Naye mshauri elekezi wa mpango wa usimamizi shirikishi wa maeneo ya hifadhi Zanzibar, Chris Holly, amesema katika kutekeleza sera ya uchumi wa buluu ni muhimu kuwepo kwa ushirikiano wa wadau pamoja na kamati za uvuvi.
Muhimu sana kusaidia kutekeleza ya sera ya uchumi wa bluu pia, na sisi tunategemea kufanya hii kazi pamoja na usimamizi shirikishi na hizi wadau. Hizi wadau wanakuwa kama NGOs, private sector.
Kutoka wilaya ya Wete kisiwani Pemba, Asha Salim, Sajuki Online TV.